Tiger mnyama Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy.
Wewe ni mtoto wangapi kwa bibi?
Mimi ni wanne.
Wanne.
Ndio.
Bibi na mamdogo, uliwahi kusikia wana tatizo lolote? Yule kule kunaitwaje kile kijiji?
Kule ni Mkanzaule.
Mkanzaule. Wana tatizo lolote na mamdogo wa Mkanzaule?
Hamna.
Kwa nini wametengana kwa muda mrefu? Umemsikia bibi anavyojieleza?
Kweli nimemsikia, lakini matatizo ni kama yule mama mdogo, yeye ndio aliyetangulia matatizo, sababu huyu mama ndio alitangulia kufiwa, lakini yeye hajawahi kanyaga.
Ah, shughuli ilianzia kwenye msiba.
Ndio.
Ulikuwa msiba wa nani huo unakumbuka?
Msiba ulikuwa wa kwanza wa baba.
Wa baba yenu nyinyi.
Ndio.
Bibi yule hakukanyaga.
Hajakanyaga.
Ulipata habari kwa nini hajaja?
Hamna.
Kwa hiyo visa vilianzia hapo.
Ndio.
Mama yenu alivyoona kwamba hajaja kwenye msiba, roho yake ikatibuka.
Kweli kukaja msiba wa pili hakufika, ndio blaza wangu Fignus huyo. Hakuja. Wakati mtoto wake alikuja kumuona anahangaika karibu kufa, asubuhi akakafa, yeye alienda nyumbani hakukanyaga kwenye msiba.
Uliwahi kujiuliza ni kwa sababu gani anafanya hivyo mama mdogo?
Hamna, hatujawahi kushtuka.
Hivi familia zetu sisi hatujawahi kutafutana uchawi?
Hamna.
Kweli?
Kweli.
Maana jinsi mnavyokataana utafikiri kuna mmoja na mloga mwenye. Yaani yule bibi kule atige nende ma siendi. Kwani yeye aje? Haya.
Anaelekea sababu sasa hivi ni kama amelizika. Sababu mara ya kwanza alikuwa analelewa na huyu mama. Tumekaa naye pale Mkanza ule, kile kiwanja kilikuwa cha baba. Tuligawa kiserikali. Ndio alivyokuwa amezidiwa baba kuumwa, wakamwazima washangazi wakasema aje huku kuuguzwa. Yeye akabaki pale. Walivyouguza akawa amepona kidogo, tena akasema uendelee kubaki hapa hapa kwanza. Alibaki hapa hapa, baada ya muda ndio akafa. Si tukawa tunakaa na washangazi hapa hapa. Na mama akawa anabaki hapa hapa pale, akawa anaendelea mama mdogo anabaki anakaa pale. Na watoto anazaa pale pale wa mwenye Mwakitwange huyo.
Alikuwa anazalia pale pale.
Ndio. Hajamjengea nani nyumba hamna.
Hivi Mwakitwange naye alikufaga?
Alikufa.
Na alimwacha hivi Pamoja na watoto, hata kiwanja hamna.
Ndio. Hamna.
Kwa hiyo nataka kuniambia bila kile kiwanja mama mdogo alikuwa na hali mbaya.
Angekuwa na hali mbaya. Ni bado anamlea mama. Kwa kweli. Kama anamdharau basi tu.
Unafikia anamdharau, analalamika anasema muendi kumuona.
Alitangulia yeye na familia yake.
Kwa hiyo kumbe yeye ndo alianza.
Alianza yeye. Sababu kufiwa tulianza sisi, tulitangulia sisi. Hawa wakanyagi. Amelizika na pale anapoishi.
Anapoishi.
Ndio.
Hebu ongea naye, anakusikia. Umemsikia mama yako ameongea naye. Na wewe ongea naye leo ipo lika.
Sawa.
Sema naye. Mwambie chochote.
Mama mdogo, mimi napenda tuanze maisha, tuanze upya. Tusiendelee na ya mara ya kwanza tuyaache. Tuanze ya sasa hivi, tushirikiane. Kama kuna shida tupeane taarifa. Tuendelee kuuguzana pamoja, kupeana taarifa za matatizo ya aina yoyote.
Hivi nikisema siku wewe uende pale kwa mama mdogo, utaenda kweli? Mama amegoma.
Mimi mbona naenda mara nyingi wananiomba maharagi nini, huwa mbona naenda.
Unaendaga unamcheka. Kwa hiyo kumbe wewe mnapiga story vizuri.
Sawa. Na hata msiba wa juzi nilienda mimi mwenyewe.
Ukimwangalia mama
chango vizuri na wa mama mdogo wale na nini.
Safi kabisa. Ukimwangalia mama yako na mama mdogo, ye nani mtaalamu? Uwe mtoto wao. Sema ukweli.
Hawa
kuna mmoja mtaalamu kati yao hao.
Hamna.
Kweli?
Wote wanavutana. Nikiangalia wote wanavutana.
Hakuna aliyemzidi mwenza.
Mama mdogo angekuja kwa dada yake yaishie hapa wangemalizana, sababu yeye naye anakataa na naye anaonekana kama naye alikuwa ana sababu fulani.
Labda naona aibu.
Sasa ndio wakifika wenzenu inabidi aibu ziwage zinaisha.
Unajua tena kuna Ili kusudi tuyarekebishe.
Kweli.
Lakini umekubali kwamba yaishe, familia tuishi pamoja tuzikane.
Kweli.
Umekubali hilo?
Mimi nimekubali kabisa. Ndio maana huwa naenda.
Okay.
Mimi na sina kinyongo.
Mimi naamini kuna siku unaweza ukamshawishi yule atakuja. Wewe nakuamini. Linaweza likatokea hilo. Maana leo hata yeye anasema mimi imeisha sina neno, ila kuja tunaona wanajionea aibu. Unaweza ukalisimamia hilo, nikuachie hii shughuli.
Kweli.
Unaweza ukasimamisha siku moja, mimi natamani kabla hawajafa wakutane hawa.
Sasa kama anagoma kuja itakuwa
Mimi nitaendelea kumbembeleza. Nitaendelea kumbembeleza alafu nitawasiliana na wewe hata ukamchukua tu aje, nitaendelea kumbembeleza.
Kweli.
Hiyo utanisaidia.
Haina shida.
Brother, mambo?
Safi.
Mimi bwana naitwa Edo mwanangu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Aidan Mwema.
Aidan Mwema.
Ndio.
Una umri gani?
Nimezaliwa mwaka 63.
63.
Ndio.
Kumbe mbaba kabisa.
Ndio.
Changamoto yako ni nini kwenye maisha?
Changamoto yangu ni kilimo.
Kilimo.
Ndio.
Ndio unachokifanya.
Ndio.
Ndio kinachokusaidia.
Ndio.
Umeoa?
Nilioa lakini tuliachana kidogo kwa matatizo ambayo.
Au achanaki kidogo, mliachana kabisa bwana. Liko tuliachana kidogo.
Tuliachana kidogo kwa sababu kuna watoto. Ndio maana nasema tuliachana kidogo.
Aha, watoto wapo.
Ndio.
Tatizo ni nini? Kwa nini unaiacha familia inaondoka bwana? Yaani kwa nini unamwacha mkimama ibitaga? Tatizo nini?
Tatizo huwa linakuwepo. Wamama bwana, si unajua tena hali
Hivi huwa haiwezekani kukaa chini tukayamaliza? Huwa haiwezekani.
Inaweza kuwezekana, lakini kama ameshaangalia mwafuli mwingine hawezi wa.
Kuna mwamfuli mwingine. Ulimwacha lini mkeo? Nini mligombea?
Hamna, hatukugombana kitu tu, basi tu ilikuwa ni vurugu za watu kama wamependa.
Ukaamua umwache.
Ndio.
Mna watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto watatu, wawili walifariki.
Alibaki mmoja.
Alibaki mmoja wa kike aliolewa.
Aliolewa wapi?
Aliolewa nimesahau kidogo.
Aidani, mamdogo na mama wana tatizo gani?
Tatizo la mama mdogo huwa siwaelewi vizuri, lakini inavyoonekana huwa wanajivuta kamba.
Kuna kamba iko katikati wanavutana.
Ndio, sasa hayupo mwenye hana nguvu, wote wana nguvu. Kwa hiyo ndio maana inashindikana kuvutwa ili wawe jirani kuongea nao.
Mimi sitaki hawa watu wafe hawaongei. Aidani, unatamani wafe wasizikane?
Nawapenda sana wazazi wabakie, ili kama kesho najiuliza neno ili wao wananifafanulia wao.
Tuwashauri hao wazazi wetu. Umemsikia mama ameongea hana neno, mama mdogo. Nini unawaambia ili kusudi haya yaishe? Aidani.
Ninawaambia wapendane, wazikane pamoja. Wawe pamoja, kitu kiwe kama kitu kimoja.
Nampenda sana mama yako.
Nawapenda sana wote.
Wote wawili.
Wote ni wa mama zangu.
Sasa hivi tuanzishe utaratibu jamani. Wale kule wakifiwa na sisi twende Aidani, au unaniambiaje?
Na ndio, na niliweka utaratibu wakati wa ujenzi wa bibi. Niliwaambia wadogo zangu, nyinyi wote hapa ni wadogo zangu. Sasa tumejenga hii kaburi. Wale wazee ni wamegeuka sasa wamekuwa watoto. Inabidi tushirikiane pamoja kuwalea wote hawa mama wawili. Huyu mama mwingine bado ana uwezo. Tulikubaliana, lakini toka mwaka jana mpaka leo huwa sisikii neno lolote linaloendelea. Hata kufuatilia mimi mwenyewe ninaumwa.
Kuze zambi twende Wasafi kwa Nguluvi.
Sawa sawa.
Umekubali hilo?
Mimi roho yangu safi.
Imeisha kabisa. Amesema roho yangu safi. Bibi.
Ila kidogo alikosea.
Shika hii hapa.
Kwenye radio.
Sasa mzingo kutangaza kwenye radio tungeonana vipi bwana? Shika hii iangalie. Ukuiona?
Wewe wapi?
Iangalie vizuri. Shinga vipi? Shinga vipi? Ikunjue. Kacheka bibi. Bana huyu mwanangu ndo nilikutana naye akanipigia simu akaniambia bana Edo, hiyo story inayoendelea yuko bibi tunaishi naye hapa. Ulimjuaje bibi baada ya kusikia story? Unaitwa nani?
Naitwa Sadiki Mwolage.
Wewe mwenyeji wa hapa?
Mwenyeji wa hapa ndio.
Sema Sadiki umenidanganya, nimekumind. Umejua kama nimekumind?
Nisamee bure, nisamee.
Sadiki ananiambia eti ipo hela. Dakika 5 mmefika. Nye, kwanza tu yasile tumeenda mpaka sijui kuia huko.
Nisamee kaka.
Na kweli kabisa. Ulijuaje kama ndo bibi ninayemzungumzia redioni?
Yule bibi nilikuwa simfahamu kiukweli. Sasa alivyokuwa anataja ELIZABETH LUTUMO, nikawa naikumbuka hii Lutumo hii. Sasa alivyotaja Yosefina, kwa sababu huyu bibi enzi ambavyo alikuwa yuko vizuri, hana shida. Alikuwa hana tatizo kwa sababu kwenye masuala ya misiba huwa anashiriki vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa alipopata hilo tatizo, mimi mara nyingi huwa naandika majina kwenye misiba mle. Sasa alivyokuwa anataja Yosefina, nikawa napata kumbukumbu, nikajua yule. Ndio maana nikamwambia bwana bibi yupo naishi naye hapa, ndio nikawa nimekumbuka kwamba ni huyu.